Alicheza mechi 26, akafunga magoli 15, asisti 8. Akawa mchezaji bora wa kijana wa ligi katika huo msimu. Sasa baadaye alisajiliwa na klabu ya Atletico Madrid. Atletico Madrid bwana, walivyomsajili kutokana na performance yake bora walitoa fedha nyingi kweli kweli. Ilikuwa pound milioni 113. Na muda huo Atletico Madrid walikuwa wametoka kumuuza Antoine Griezmann. Kwa hiyo walikuwa wamepata fedha ambazo zilikuwa ni nyingi kwa upande wao. Hivyo wakamsajili bwana Joao Felix. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri wakati anatoka Benfica na anajiunga na Atletico Madrid. Lakini bahati mbaya alivyojiunga na Atletico Madrid alikutana na falsafa nyingine tofauti katika klabu hiyo. Atletico Madrid wanataka wachezaji wote wahusike kwenye kukaba, na mfumo wao ni mfumo wa kudefend zaidi. Kwa hiyo unakuta wanacheza low block. Kwa hiyo hadi striker wewe ndio unakuwa wa kwanza kukaba. Kwa hiyo mazingira yalikuwa ni magumu kwa Joao Felix. Hivyo akashindwa kuperform katika klabu hiyo ya Atletico Madrid. Akatolewa kwa mkopo Chelsea, lakini kuna kipindi alienda FC Barcelona. Mara zote hizo alishindwa kuperform. Sasa mara ya mwisho Chelsea walimsajili jumla, lakini bado akashindwa kuonyesha ule uwezo wake. Hivyo Chelsea wanavyokwenda kwenye michuano ya FIFA Club World Cup walishindwa kabisa kwenda naye, wakawa wamemwacha. Kwa hiyo sasa hivi katika umri wa miaka 25 anatajwa kukubaliana na klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo anaweza akajiunga huko. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa tayari, alishabeba tuzo ya mchezaji bora kijana wa ligi ya Ureno, lakini ashaibeba tuzo ya mchezaji bora barani Ulaya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ni promising talent, lakini mwisho wa siku karia yake ameanza kukubali yeye mwenyewe mapema ya.
Amesalenda mapema sana.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli kwenye mpira anaweza akawa na hali ngumu zaidi kwa sasa hivi.
Yes bwana, kabla sijaenda kwenye taarifa nyingine au jambo jingine lolote, nipige kwanza simu kwa washindi hawa wa shilingi 100,145 ambao tumesema dakika 45 zinatoka, lakini pia tutafunga dimba pale saa 2 dakika 57. Tutatoa pia pesa nyingine pia ya kufungia dimba pale tutakuwa tunaondoka, wakati tunaondoka. Kwa hiyo wewe endelea kuchukua simu yako, nenda kwenye menu ya kufanya miamala, nenda sehemu ya lipia bili, kisha nenda sehemu imeandikwa weka namba ya kampuni au ya biashara, bonyeza hapo, alafu ingiza namba hiyo ya kampuni au ya biashara ambayo ni 553111. Namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo. Kiasi cha pesa ni 1000 kama nilivyokuambia. Utaweka namba ya siri kisha kutaruhusu muamala kutoka. Pokea simu tumalizane. Mambo ya anga la mbali yapo mengi hapa hatujagusa. Maliza simu, maliza, pokea, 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 tumalize hii kesi haraka haraka hapa. Tuendelee na mengine. Maana tunataka tutoe pia pesa nyingine hapo, zimebakia dakika 8, dakika 9, zimebaki dakika 9. Tuende tukatoe pesa nyingine inayofuata. Yes, kamata simu tuondoke mjini. Salamu zikufikie Lutengano Cheo safarini hapo. Na Isa Suleiman.
Yeah.
Zimfikie pia.
Bila kumsahau Rama Bisho.
Nani mwingine? Ramadhan Mbeteni.
Mbeteni.
Bisho la mabisho.
Bisho ni mmoja tu.
Bwana apokee huyo. Ngoja tutaangalia.
Atapiga mwenyewe huyo. Neymar.
Yaani bado tu tunamtaka, afu akaondoka kwenye zile ligi ambazo ndio zipo usoni mwa watu wengi, wakasogea pembeni.
Yeah, kuna Oscar pia wa Chelsea. Wachezaji wa Kibrazil wamekuwa na hiyo mara nyingi wachezaji wengi wa Kibrazil soka lao huwa linaisha mapema, lakini kwa upande wa Oscar yeye aliondoka mapema kwenye soka la kipindi hicho. Ndo ile ligi ya China imeamka. Unajua ligi ya China, kuna ligi ya Marekani, kuna ligi ya China na ligi ya Saudi. Ni ligi ambazo zimejaribu kupambana na ligi za Ulaya. Zimekuwa zikichukua wachezaji wakubwa barani Ulaya na kuwapeleka katika ligi zao. China walishaifanya hivyo, klabu ya Shanghai Shenhua walishaimchukua,
Of course ilikuwa ni project ya nchi.
ilikuwa ni project ya, kwa hiyo kina Didier Drogba walishaienda huko kucheza Shanghai Shenhua, na mastaa wengine kama kina Oscar walikwenda huko. Lakini kwa Oscar yeye alikuwa ni mchezaji mdogo wa Kibrazil, alikwenda huko kwa sababu ya fedha. Lakini Wachezaji wengi wa Kibrazil ni watu wa starehe sana ambao kwenye soka lao kwanza wanatoka kwenye maisha ya kawaida, halafu wakishapata hela kwa kuna maisha yale ambao walikuwa wanayamisi utotoni wanaanza kuyaishi. Kina Ronaldinho naye mapema tu aliondoka kwenye mpira wa Ulaya, lakini Neymar naye tayari ameondoka mapema tu kwenye mpira wa Ulaya. Ni starehe na ile lifestyle yao ambayo inawafanya wanashindwa kuconcentrate na mpira. Japo kuna Wabrazili wachache ambao wao wamedumu kwa muda mrefu kwenye soka la Ulaya. Mtu kama beki Thiago Silva ni mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu, ya Marcelo, lakini kina Marquinhos wana perform, lakini kuna kundi pia la baadhi ya wachezaji ambao wao starehe huwa zinawazidi.
Marcelo.
Alishaikuwepo star mmoja anaitwa Mane Garrincha, naye soka lake liliisha mapema sana kutokana na lifestyle. Sasa hapo pia umenikumbusha kuna kwenye story ya Ricardo Kaka. Ricardo Kaka bwana ni mchezaji ambaye ana maisha ya tofauti sana na wachezaji wenzio wa Kibrazil. Wa Kibrazil, wachezaji wengi wa Brazil wanakuwa wanachora tattoo, wanavaa hereni, wanakuwa ni mabisho na nini, alafu lifestyle yao starehe kwa sana. Lakini kwa Ricardo Kaka yeye ni mchezaji ambaye kwanza ni Mkristo. Sawa? Na ni Mkristo, yani Mkristo kweli kweli. Yeye Ricardo Kaka kwenye stori zake anasema cha kwanza katika kitabu ambacho anakisoma zaidi ni Biblia. Sawa? Na Ricardo Kaka yeye ni mtoto wa Kishua, ametoka kwenye familia ya nyumbani zipo.
Nyumbani zipo yani.
Kwa hiyo wakati anatoka katika klabu ya Sao Paulo ya Brazil anakwenda kujiunga na AC Milan, hakuwa mchezaji ambaye ametoka kwenye maisha magumu. Kwa hiyo alikuwa mchezaji wa Kishua. Sasa kwenye swala la mahusiano, alimuoa mke wake Caroline Celico mwaka 2003, mwaka 2005, ambapo Ricardo Kaka yeye alikuwa na miaka 23. Sasa pindi alivyomuoa mkewe ndo mara yake ya kwanza anakwenda kushiriki
Bwana we.
kwa mara ya kwanza, yani na ustaa wake, sawa?
Lakini alikuwa
Mkristo yule, sawa?
Mkristo safi. Huyo ndio huyo Mkristo safi.
Alikuwa ni Mkristo safi. Kwa hiyo alivooa 2005 ndo kwa mara yake ya kwanza anashiriki. Lakini ukiachana na kwamba kitabu yani yeye kitabu ambacho amekisoma zaidi ni Biblia. Lakini Ricardo Kaka ni mchezaji ambaye alitoa Ballon d'Or 2007. Na kitu kingine, mara nyingi akiwa uwanjani amekuwa akitoa mabango mbalimbali yakiashiria Ukristo wake. Alishawahi kuvaa kiatu ambacho kimeandikwa Jesus is a first place, lakini alishawahi kuvaa t-shirt zile za ndani, ukifunga bao unavua t-shirt imeandikwa I belong to Jesus, yani yeye ni wa Yesu. Na pia Ricardo Kaka bwana, story yake ambayo ni ya kusikitisha, mwaka 2015 mke wake wa kwanza Caroline Celico alimuacha kwa sababu mke wake anasema Kaka was too perfect for her. Yani Kaka alikuwa ni mwanaume ambaye hana kosa lolote kwa yule mwanamke.
Kwa alijifikiria hatia yeye mwenyewe akaona msistahili.
Yani kuna muda mwanamke ameona huyu jamaa yani yuko perfect, hana kosa lolote. Kwa hiyo mwanamke mtakatifu mno, mwanamke akaona akabwagana naye.
Mtakatifu sana yani.
Kwa hiyo Kaka akakaa single kuanzia 2015 mpaka 2019, akaoa mwanamke mwingine ambaye anaitwa Caroline Diaz. Kwa hiyo yeye wake zake wote ni Caroline. Kwa hiyo 2019 ndo ambaye yuko naye mpaka sasa hivi.
Kuna siri gani kwenye hizo Caroline? Wakina Caroline, hebu tuambieni kwanza wakina Caroline, kuna nini kwani?
Inatokea tu
Bwana, umetupa ka story fulani vikazuri.